Karibu kwenye makala ya mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa uboreshaji wa elimu ya awali na msingi, yani BOOST. Katika safari yetu ya leo, tunaelekea katika mkoa wa Arusha.
Kwa wale ambao hawajui, BOOST ni mradi ambao serikali imeweza kutoa kwa wananchi ili kuboresha elimu ya msingi katika nyanja zote: ujenzi wa madarasa mapya, kukarabati vyoo, kutoa elimu kwa vijana, kwa maana kwamba usalama mahala pa shule. Kwa hiyo huu mradi unaitwa mradi wa BOOST. Sisi kama mkoa wa Arusha tulipokea bilioni 6 na milioni 815. Moja ya matumizi ya fedha hizi ilikuwa ni kujenga shule mpya 7, shule moja kwa kila halmashauri ambako kulikuwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi, ili shule zetu hizi mpya, kwa maana kwamba kuwe na ratio nzuri ya utoaji wa elimu kwa wanafunzi wetu. Lakini kumekuwepo pia na ujenzi wa vyumba vya madarasa, kumekuwa na ujenzi wa matundu ya vyoo, lakini pia kupitia mradi huu kumekuwa na ujenzi wa madarasa ya mfano ya awali.
Mradi wa BOOST unazingatia vipaumbele vilivyothibitishwa na wadhibiti ubora wa shule.
Miundombinu katika shule zetu zilizo nyingi tu, mara nyingi tukipita kukagua tunakuta miundombinu huwa haitoshelezi. Kwa mfano upungufu wa madarasa, matundu ya vyoo vya wanafunzi, unakuta kunakuwa na mrundikano wa wanafunzi darasani kutokana na hiyo miundombinu kutokutosheleza, au pengine unakuta ni chakavu kiasi kwamba inahatarisha hata usalama wa watoto. Lakini kupitia mradi wa BOOST tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuona hilo na ametuwezesha kupitia mradi wa BOOST.
Sisi tulipewa milioni 711 na laki 5. Kwa hiyo tulitekeleza mradi wa kwanza, ilikuwa ni ujenzi wa shule mpya katika kijiji cha Matala. Lakini pia kwa upande wa shule ya msingi Karu tulijenga madarasa 5 na matundu 3 ya vyoo. Pia katika shule ya msingi Ganako tumejenga matundu 3 ya choo, lakini pia madarasa 3 pia tumejenga.
Shule ya msingi Basha ni moja ya shule ambayo inayoiongoza katika kata hii ya Kurusi. Shule hii ilipata mradi wa BOOST. Tumejengewa madarasa mawili ya elimu ya awali. Tumetengeneza thamani za kule ndani, kwa maana kwamba madawati pamoja na shelf. Lakini tumetengeneza bembea kwa maana watoto wa elimu awali waweze kufanya michezo kule.
Changamoto zilizokuwepo kabla ya madarasa haya, shule yetu ilikuwa haina madarasa ya awali kabisa kabla ya hapa. Lakini leo hii tumepewa madarasa mawili ya mfano ambayo kwa sasa yametusaidia kuondoa changamoto zilizokuwepo kabla. Kabla ya hapo pia zoezi la uandikishaji kwa madarasa ya awali yalikuwa hafifu. Kwa sasa toka madarasa haya yakamilike na kuwaambia wazazi waanze kuleta watoto kwa ajili ya kuandikishwa, kasi ni kubwa sana ya uandikishaji katika shule yetu kwa muda huu.
Mti wa namba. Sasa sisi watoto wa elimu ya awali tunajifunza 1 mpaka ngapi nilisema? Sa 1 mpaka ngapi? 9. 1 mpaka ngapi? 9. Mazingira ya madarasa yale ya mwanzo yalikuwa yana changamoto nyingi sana. Madawati yalikuwa yanawazidi umri wao ni mdogo. Sasa kulingana na yale madawati yalikuwa yanayatumia yalikuwa yanawasumbua. Lakini kwa sasa wanafurahi maana madawati ni saizi yao. Tunashukuru maana walikuwa wanachangia vyoo na madarasa ya elimu ya msingi. Lakini kwa sasa wana vyoo vyao ambao vinajitegemea. Kingine ninashukuru maanake wamepewa vifaa vya michezo vingi. Mfano bembea, watoto wanafurahi, wanajifunza zaidi kwa vitendo, na mimi mwalimu wao nimenufaika, nimejua namna gani ya kutengeneza zana na watoto ninawafundisha kulingana na nini? Na zana.
Mjambo wanafunzi. Marahaba, mjambo. Leo tunaanza mada yetu mpya. Mada inaitwa ushairi. Inaitwa nini? Ushairi.
Tumepokea tarehe 24 mwezi wa 4 kiasi cha fedha shilingi milioni 131 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa BOOST. Na fedha hizo zimetumika kujenga madarasa matano kama mnavyoyaona pamoja na choo cha wanafunzi matundu matatu. Mradi umekamilika kama mnavyoona, wanafunzi wako darasani wanasoma, na tumenufaika na mradi huo sababu tulikuwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani, lakini kwa sasa wanafunzi wanasoma katika mazingira ambayo ni rafiki ya ufundishaji na ujifunzaji. Lakini pia tumeongeza rate kubwa ya uandikishaji wa wanafunzi kwa sababu jamii pia imepokea mradi huu na wamehamasika kuandikisha wanafunzi kwa wingi sana.
Hata walimu kujituma kidogo, wanajisikia kwamba hata kiingia darasani anaona kwamba anapowafundisha watoto kidogo, hata kwa mwalimu inaleta ari kubwa sana kuliko ile hali ya mwanzoni kwamba kwa majengo yale yalikuwa yamechakaa.
Shule ya msingi Iliboru, halmashauri ya wilaya ya Arusha, ni miongoni mwa shule zilizonufaika kupitia mradi wa BOOST.
Tulipokea jumla ya shilingi milioni 112 na laki sita tatu ambazo zilitokana na mradi wa BOOST kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4 na matundu 6 ya vyoo. Kabla ya mradi huu tulikuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa madarasa, ambapo tulikuwa na upungufu wa madarasa 25 na tulikuwa na jumla wanafunzi, tuko na jumla ya wanafunzi 1802. Sasa kupitia mradi huu wa BOOST umekwenda kutupunguzia mrundikano wa wanafunzi darasani.
Katika halmashauri yetu ya wilaya Meru tulipata jumla ya shilingi milioni 961 na laki tano ambayo tulipata jumla ya shule 6. Shule moja ilikuwa ni ya ukarabati ambayo ni Leganga, lakini shule 5 zote tulijenga madarasa na madarasa mpaka sasa hivi yote yamekamilika, na tunatarajia kwamba baada ya kupata vyumba hivi vya madarasa vya BOOST watoto wetu watafanya vizuri sana katika mitihani yao, kwa sababu watakuwa katika ile standard ya wanafunzi kwa kila darasa wanafunzi 45.
Ninaamini ufaulu kwanza utakuwa mkubwa kwa kijiji changu. Sasa ninaamini kwamba kiwanda kile ambacho ni cha elimu kitatoa bidhaa bora, kwamba watoto sasa watakuwa wanafaulu, faulu utakuwa mkubwa na hatimaye kijiji changu kitakuwa na wasomi wengi.
Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule yetu nzuri. Hapo mwanzo tulikuwa tunabanana, tunakaa kwenye madawati watano tano, hatuandiki mwandiko mzuri, lakini kwa sasa hivi tunakaa vizuri, tunakaa watatu watatu, tunaandika mwandiko mzuri. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki.
Haikuwa rahisi sana kukabiliana na swala la mdundiko wa wanafunzi kwa sababu wanafunzi walikuwa wengi. Kwa hata mtoto akija akitoroka tele mchana, mwalimu inakuwa ni changamoto kujua fulani ametoroka. Lakini kwa sasa hivi kwa idadi ya wanafunzi 45 darasani itakuwa ni rahisi sana kwa mwalimu kutambua mwanafunzi fulani hayupo au ametoroka. Na pia wanafunzi watapenda kuja shule kulingana na mazingira ya shule.
Ushiriki wa jamii ni nguzo ya mafanikio ya utekelezaji wa mradi wa BOOST.
Kabla hatujaanza kutekelezaji, tuliweza kushirikisha jamii. Kwa kweli ni shukuru jamii ya Wanakaratu, wamejitolea kwa kiwango kikubwa sana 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 kushiriki katika hizi kazi. Hizi fedha ambazo serikali imetuletea, bila ushirikishwaji wa jamii, kwa wakati mwingine ingeonekana tusingeweza kumaliza kwa sababu ya mazingira, lakini jamii imejitolea kuchimba mashimo, kuleta mawe, kuweza kuhakikisha hii miradi inakuwa bora na inaweza kusaidia. Kwa hiyo jamii yetu imeweza kujitoa kwa asilimia kubwa kusaidia hii miradi.
mpaka hapa tulipofikia.
Jamii ilishiriki kwa nafasi yake, tuliweza kupata mchango mbalimbali, hasa michango ya kwa kutumia nguvu zao, lakini pia baadhi waliweza kuchangia hata katika vile viti vya watoto wa awali, vile ni jamii ilichangia, wadau. Jumla ya viti 115 vilichangiwa na wadau.
Mwanzo tuliwashirikisha wadau na wadau walijitoa. Kwanza walifurahi sana kupata fedha za miradi. Kwa hiyo walijitoa kwa hali na mali. Kuanzia mashimo ya vyoo yote walichimba. Lakini pia msingi walichimba misingi yote, lakini pia mawe na mchanga vyote walituletea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imeturahisishia sana kazi yetu ya ujenzi wa miradi hii ya BOOST.
Kwa kweli kijiji changu kiliposikia kwamba mradi huu Mheshimiwa Rais ametupa pesa zile kwa ajili ya kujenga shule mpya, kwa ajili ya kujenga hizi shule za awali, wananchi walijitolea kwa nguvu zao kuhakikisha kwamba hakika hawamwangushi mama na hatimaye shule ile tuimalize kwa kiwango.
Na tunashukuru kwa kweli tulipata ushirikiano kwa sababu miundo mbinu mingi ambayo ilikuwa inajengwa iliyoletwa lese kama ni shule, yani tulikuwa tunaona kwamba yani vile vigezo ambavyo vinatakiwa ili shule iwe kamili, ili iwe shule iitwe ni shule, vilikuwa considered sana, waliviconsider na katika standard. Kwa mfano ukizingatia kama ni shule ya awali na msingi, utoshelevu wa kuwepo na uwiano wa vyoo vya wasichana, vyoo vya wavulana kwa uwiano, alafu pia kuwepo na vile vyoo vya walemavu, wale wanafunzi wenye mahitaji maalum pia vilikuwepo, ili kumiti standard ambazo zinatakiwa, kwa sababu shule zetu sasa hivi ni inclusion.
Miundombinu iliyojengwa ni kwa vizazi vya sasa na baadaye.
Zile kamati ambazo tulizitengeneza za usimamizi wa huu ujenzi zinaendelea kufanya kazi kuwa kamati za usimamizi wa ile miundombinu ambayo imetengenezwa.
Kwa hiyo walimu, kazi kubwa tunaoelekeza hata sisi kwamba muhakikishe kwamba hiyo miundombinu inatunzwa vizuri na inakuwa safi muda wote. Kwa hiyo wanafunzi wanaelekezwa matumizi, kwa mfano kama vyoo vile ni vya kisasa, ni vya maji, watoto wetu labda walizoea vile vya shimo. Kwa hiyo wanafunzi wanaelekezwa matumizi sahihi na namna ya kutunza.
Mikakati tulio nayo kwanza ni mlinzi wa shule hii. Sisi wote kwa wananchi pamoja na viongozi tunahakikisha kwamba tunailinda shule yetu ili ibaki na ubora wake mpaka mwisho.
Cha kwanza tuna mlinzi wa mchana na usiku. Pili, tumeelimisha wanafunzi wetu kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira hapa ya shule, majengo yetu. Pia kushirikiana na uongozi wa kijiji, pia wananchi wameelimishwa namna bora ya kutunza thamani hizi tulizopewa na majengo haya. Hivyo kila mmoja amepata elimu, wanakijiji na wanafunzi wamepata elimu.
Ninamshukuru sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutukumbuka sisi watu wa Karatu, kutuletea huu mradi wa BOOST na hii fedha milioni 711 na laki 5. Changamoto nyingi ameweza kuzifuta. Kwa kweli sisi mafanikio yake watu wa Karatu tumeyaona. Sisi wana Karatu tumejitolea, hii miradi tutaifanya kwa nguvu zetu zote na tutahakikisha hakuna shilingi ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea itapotea.
Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule yetu hii. Tunaendelea kusoma kwa bidii. Mazingira ni masafi sana.
Na hizi ni shukrani za mkoa wa Arusha.
Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inawekeza katika elimu. Haya kwetu tunaona ni mapinduzi makubwa sana ya elimu ambayo hajawahi tokea. Na sisi wana Arusha tunaahidi kwamba tutailipa serikali kwa kufanya yafuatayo. Moja, sisi viongozi tutasimamia elimu kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba mtoto wa Tanzania hasa ambaye yuko katika mkoa wa Arusha anapata yale maarifa ambayo yamekusudiwa. Lakini pia tunaahidi utiifu, uadilifu, uaminifu na kuunga mkono juhudi zote ambazo serikali inafanya katika kutafuta fedha popote pale ili kuwekeza katika elimu, kuwekeza katika maendeleo ya Watanzania.